Karibu tuzungumze na afisa habari wa klabu ya Fountain kwa maana ya Fountain Gate Princess na Fountain Gate wanaume KAY Mziwanda. Tunafahamu wana jambo lao, tumeona kwenye posti yao wamemwalika mwamba kutokea Uganda Red Devils. Ni mchezo mkali kweli kweli. K, mambo vipi?
Mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri na tumeizindua rasmi kabisa wiki ya Fountain Day Princess, siku ya Malkia Fountain ambayo kilele chake ni siku ya Jumamosi tarehe 27 ambayo itafanyika katika makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma pale, na itafanyika kwenye uwanja wa Fountain Arena. Kwa hiyo siku ya leo, siku ya Jumatatu ya tarehe 21 tumezindua rasmi hii yote ni wiki ya Fountain Day Princess kwa maana ya kilele cha siku ya Malkia Fountain. Lakini kuanzia leo, kuanzia kesho Jumanne kutakuwa kuna harakati ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya kuelekea kwenye kilele cha siku ya Malkia wa Fountain. Kwa hiyo mambo mengi yatakuwa yanaendelea hapa katikati, lakini kikubwa zaidi ni kutaka kudumisha ile nadharia ambayo tumejiwekea. Unajua tunaelekea kwenye ufunguzi wa ligi ya soka la wanawake ambayo sisi tunakwenda kufungua msimu wa ligi kwa maana tunakwenda kucheza na Yanga Princess. Lakini kabla ya kwenda kuelekea kwenye ligi, umekuwa ni utamaduni wetu tunakuaga na hii siku. Sisi huaga tunafanyaga mbele na vitu kama hivi vinafanywaga tuna klabu ambazo zimewekeza zaidi. Kwa hiyo sisi tulianza kufanya ya wanaume kwa maana ya Fountain Gate FC ilifanyika pale Gairo, lakini siku ya Jumamosi ya tarehe 27 ambayo ndo kilele cha Malkia wa Fountain tunafanya kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo tunapenda kuwaalika na kuwasihi mashabiki ambao wanapatikana maeneo ya Dodoma pale wajitokeze kuja kushuhudia. Lakini pia kikubwa tumealika moja kati ya timu bora sana kwenye ukanda wa Uganda kule Afrika Mashariki na Kati bila shaka. Uganda tumewaalika Red Dovers ambao wao watakuja kucheza ama watakuja kusherehesha kwenye ile siku ya Malkia wa Fountain ambaye itafanyika tarehe 27 Jumamosi hii ambayo nazungumza hapa. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wadau wapenda burudani ya soka la wanawake, lakini pia waandishi wa habari mbalimbali, lakini pia na wadau wawekezaji waje kusponsor pia kwenye hili jambo ambalo tunakwenda kulifanya. Ni la muda mchache, lakini naamini kabisa litakuwa lenye faida kwao. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo tunakwenda kulifanya. Tunahitaji uwepo wa watu mbalimbali, masponsors, lakini pia mashabiki mbalimbali, watu waje kushuhudia, kucheza. Kutakuwa na burudani mbalimbali. Ukiachana tuna burudani ya soka, kutakuwa na burudani tofauti tofauti, kwa sababu Fountain Gate FC, I mean Fountain Gate Princess ni kisima cha burudani. Ukitoa tu burudani ya soka ambalo linatandazwa kwenye upande wa wanawake, lakini pia kumekuwa na vitu mbalimbali, na ndio maana inaitwa Fountain Gate Academic, kwa maana ni kiwanda cha burudani zote ambazo wewe unazifahamu. Kwa hiyo nawakaribisha rasmi na naitangaza rasmi kwamba leo Jumatatu tarehe 21 tumezindua rasmi siku ama wiki ya Fountain Day Princess. Karibuni sana wadau, karibuni pia mashabiki.
Ugumu wa ratiba ndio imepelekea kwenda kuwaita timu kutokea Uganda, kwa maana mmeona Tanzania kucheza nao mechi ya kirafiki, ratiba kama inabana kuelekea kwenye uzinduzi wa ligi kuu.
Unajua timu kubwa siku zote ikitaka kujipima lazima ijipime na timu kubwa. Zipo timu kubwa Tanzania, lakini ratiba zao unaona zimebana, ukizingatia pia kama tungehitaji Yanga Princess, ukizingatia tuna mchezo nao, mchezo wa kwanza kabisa mwanzoni tunafungua ligi nao. Lakini pia ukija kwa Simba Queens, wao wametoka kwenye mashindano ya of course Champion League. Kwa hiyo nao pia wapo kwenye maandalizi ya kujiandaa pia na msimu mpya pia. Kwa hiyo tumeona timu ambazo tungeweza kuzialika kwa ajili ya kuleta ule ushindani halisi labda ni Yanga na Simba. Si kama hizi ambazo zilizobaki hazifai, hapana, lakini tunataka tujipime na timu ambayo ipo nje ya Tanzania. Ingekuwepo Simba wana nafasi, Yanga wana nafasi, basi tungeweza kuwaalika wakaja Tukaja kusherehesha nao pamoja, lakini ratiba imekuwa ngumu ya ligi na tumebakisha wiki moja tu twende kwenye ufunguzi wa ligi, na ligi tunaanza na game ngumu of course ya Yanga Princess, licha ya msimu uliopita kuwatembezea kichapo, lakini hii haina maana kwamba msimu huu watakuja kama ambavyo walikuja msimu uliopita, ukitegemea ukizingatia pia nao wamefanya usajili mzuri na sisi pia tumesajili. Kwa hiyo ratiba ni ngumu kwenye mfumo wetu wa Kitanzania, na ndio maana tumeamua kualika timu kutoka Uganda kuja kusherehesha nao siku hii muhimu kabisa kwa niaba ya malkia wetu wa Fountain, kwa maana ya Fountain Princess. Hivyo basi hiyo ndio imetupelekea na ni moja kati ya sababu ambayo imetupelekea sisi kualika timu kutoka nje ya nchi. Yeah.
Tutegemee kuona kitu gani kimeongezeka tofauti na msimu uliopita?
Mimi nahisi msimu huu tuna malengo mapana sana makubwa. Lengo mama ni lengo la kutoa ubingwa msimu huu kwa maana ya 2022 2023 Fountain Gate Princess, target yetu kubwa ni kutoa ubingwa. Na ndio maana muda wote tumeingia kambini muda mrefu sana. Yaani sisi ni miongoni mwa timu ambao tumeingia kambini muda mrefu sana. Tuliingia kambini tukavunja kambi, tukawapa wachezaji mapumziko, tukarudi tena kambini. Kwa hiyo tumefanya maandalizi makubwa na bado tunaendelea kufanya maandalizi makubwa. Lengo letu kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba msimu huu tunakwenda kutoa ubingwa wa soka ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Inawezekana kwa sababu tuna kila sababu ya kutoa ubingwa msimu huu. Kama msimu uliopita tuliweza kumaliza msimu wa ligi tukiwa nafasi ya pili, basi lengo letu la msimu huu ni kuhakikisha kwamba Fountain Gate Princess tunakwenda kutoa ubingwa, na tumesajili vizuri, tuna walimu wazuri kwenye kila engo, tumehakikisha tuko vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio moja kati ya target yetu kubwa zaidi, kuhakikisha kwamba na sisi msimu ambao unafuata tunakwenda kushiriki Champion League. Hivyo basi inawezekana, na hayo ndio malengo yetu, kutoa ubingwa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki Champion League. Kama hatutafika, lakini tufikie hata level ambayo kidogo itakuwa na motisha fulani hivi na hatua fulani. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu msimu huu 2022 2023.
Mnaanzia pale pale mlipoishia.
Kabisa. Sisi tunaanzia tulipoishia, na tuliweza kupata mechi za kirafiki kadhaa. Mechi yetu ya mwisho tulicheza na JKT Queens, tuliwapiga goli 5. Hiyo haimaanishi kwamba tulikuwa tumecheza vile, labda tumeshindana kivile. Tumecheza, tumewatoa tu jasho ama tumewatoa lile vumbi wachezaji wetu ambao walikuwa wameenda kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa lile vumbi la kombe la dunia, tunarudisha kwenye hali zao, wajue kwamba wako Tanzania na wanakwenda kuanza msimu wa ligi. Naamini ligi itakuwa ngumu, lakini liwalo na liwe, sisi hatumtangazi. Sisi liwalo na liwe tunautaka ubingwa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kama tu kutakuwa kuna maandalizi mazuri, na naamini kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa ule ukubwa ambao tumejiwekea, kwa yale malengo ambayo tumejiwekea, basi kila kitu kitakwenda kusikia. Lakini lengo kubwa wiki hii inakwenda kuwa wiki ya Malkia wa Fountain.
Bwana K, hongera, na pia nikuhamishe sasa turejee kwenye